Nataka nikupeleke hadi maeneo ya Oyugis pale Homa Bay ambapo Bernard Ojwang amekita kambi kuzungumza na wakazi maeneo yale. Bernard Ojwang, sijui wakazi wameamka wanasema nini siku kutwa hii kuhusiana na kifo cha mbunge wao maeneo hayo?
Naam, asante sana. Vile ulivyosema, bado tumekita kambi hapa katikati mwa mji huu wa Oyugis. Wakazi wa eneo bunge hili la Kasipul wanazidi kuomboleza kifo cha mbunge wao Sir Charles Ong'ondo Were anavyojulikana hapa. Nikikurudisha nyuma, Sir Charles Ong'ondo Were alianza masomo yake katika shule ya msingi ya Karabok mwaka 1976 ambapo aliweza kufanya vyema. Mwaka wa 82 aliweza pia kujiunga na shule ya upili ya Oyugis na kisha baadaye aliweza kujiingiza katika biashara. Alifungua biashara tofauti tofauti ambapo aliweza kuajiri watu kadhaa, wengi wao wakiwa watu kutoka eneo hili. Mwaka 2012 mbunge huyu mwenda zake aliweza kujiunga na chuo kikuu cha Meru, na hapo vile vile pia aliweza kujiingiza katika ulingo wa siasa ambapo aliweza kujaribu, alishiriki mchujo wa chama cha chungwa mwaka huo ambapo lakini aliweza juhudi zake hazikufua dafu, alishindwa na aliyekuwa mbunge wa zamani Oyugi Magwanga. Mwaka 2017 mbunge mwenda zake Sir Charles Ong'ondo Were aliweza kushiriki tena uchaguzi wa mwaka 2017 ambapo hii ni baada ya aliyekuwa mbunge wa hapa na kwa sasa ndiye naibu wa gavana wa jimbo hili la Homa Bay Oyugi Magwanga alipotangaza kwamba hatawania kamwe kiti cha ubunge. Alishiriki mchujo, alishinda na vile vile pia katika uchaguzi mkuu, uchaguzi kuu aliweza kushinda na kutangazwa kuwa mshindi wa zoezi hilo, na mwaka wa 2022 pia aliweza kushinda vile vile kiti hicho. Na kulingana na wakazi hapa wanasema kwamba wamepoteza mtu muhimu sana, na kwa sasa nitaweza kuzungumza na mmoja hapa ambaye pia aliweza kufanya naye siasa, na pengine mmoja tu, pengine hebu tueleze, hebu utaanza kwa majina, unakumbuka Mheshimiwa Ong'ondo Were namna gani?
Thank you very much. Mheshimiwa ni mtu nilimjua for a very, very long time, and we worked very, very closely with him politically. I know him as a good man, very industrious, a businessman, a very good political leader.
Okay. Na kimaendeleo alikuwa mtu wa aina gani?
I knew him as a business person, but in politics, he was a good leader. He's done a lot for this constituency. In fact, we are very, very sad to have lost him. This is a very, very heinous crime. Very, very bad for politics, very, very bad for development. And I castigate this murder through the strongest terms possible.
Naam, asante sana. Mwakisho, umeweza kusikiza kutoka kwa mmoja aliyekuwa akifanya kazi naye karibu hasa wakati wa siasa. Umeweza kusikiza kwamba akisema kwamba alikuwa mtu mwenye anapenda maendeleo na amefanya maendeleo kadhaa katika eneo bunge hili. Na kumbuka kwamba bado tumekita kambi, tuko na mwenzangu hapa Cherono Mondi, ambapo tutaweza ifikapo mwendo wa saa 1 na vile vile mwendo wa saa 3 tutawaletea habari hizi kikamilifu. Kwako.
Asante sana Bernard Ojwang kutoka maeneo hayo ya Homa Bay, hapo ambapo tunakumbuka kifo cha mwenda zake ambaye alikuwa mbunge wa maeneo hayo ya Kasipul.